Maisha ya magumu tuseme kwa upande wao nchini Uturuki.
Wenyewe wanaona hizi ni dharau. Yeah.
Waliwahi sana kwenda kwenye ligi ya Uturuki.
The special one timu anapata.
Maisha ya makocha kwenye upande wa kufundisha vilabu mbalimbali duniani yamekuwa ni kama patapotea. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Joakim Mushi yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo wewe unatamani kuyafahamu. Ni maisha gani ya makocha ambayo yamekuwa ni ya patapotea? Endelea kusalia nasi hapa hapa ndani ya Sports Recap, na hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Leo tutaenda kuangazia magwiji wa soka, makocha wakubwa ambao wamefanya makubwa lakini wamefukuzwa kwenye vilabu vyao ambavyo walikuwa wanavifundisha nchini Uturuki. Ni nani na nani ambao wamefukuzwa na hawana kazi tena na watapata kazi? Majibu hayo yote anayo Joakim Mushi. Hii ni Sports Recap ya FGA TV. Yes, tumerejea tena na hapa upande wa kimataifa zaidi tunaenda kuangazia magwiji wa soka, makocha ambao wamefanya makubwa kwenye vilabu mbalimbali. Hatimaye sasa rasmi hawana timu za kuwafundisha nchini Uturuki. Maisha yao yamekuwa ni magumu. Ole Gunnar Solskjaer pamoja na Jose Mourinho, ambaye Jose Mourinho yeye alikuwa akifundisha katika timu ya Fenerbahce, lakini kwa upande wa Ole Gunnar Solskjaer yeye ambaye alikuwa anafundisha klabu ya Besiktas, yeye alikuwa akifundisha hapo. Ni maisha ya magumu tuseme kwa upande wao nchini Uturuki. Joakim Mushi yamewashinda ama aina ya vilabu ambao walikuwa wanavifundisha. Fenerbahce imekuwa ni moja ya vilabu ambavyo nchini Uturuki, japokuwa kwenye upande wa michezo sio sana, lakini inasikika na Galatasaray pia inasikika.
Hapo hapo kwanza nikwambie Fenerbahce katika miongoni vya vilabu vikubwa Uturuki, hutoacha kuitaja Fenerbahce.
Yeah.
Ya, yani kuna Galatasaray, Fenerbahce, afu wanafuata wale Besiktas.
Hao wengine.
Yeah.
Sasa kwa hawa wawili ambao mimi tangu naanza kufuatilia mpira yani haya majina yalikuwa sio mageni.
Naam. Sahihi, sahihi.
Kimewashinda kipi kwenye upande wa kufundisha hii nchi? Tuseme ni aina ya gemu ya Uturuki ama tuseme muda sasa wa kuanza kupumzika umefika?
Sio muda wa kupumzika umefika. Kwa maana gani? Mwalimu anaposaini kwenye klabu huwa kuna malengo ambayo anaingia na mabosi kwamba bana, nimeikuta labda timu iko nafasi ya tatu, mimi safari hii nitawapa ubingwa, sijui unanielewa. Sasa malengo ama yale matakwa ambayo uliyaweka kwenye mkataba wako yakienda tofauti, ni lazima waajiri wako watarudi mezani na wewe bana, vipi ulituambia bana utatupa ubingwa au tutashiriki klabu bingwa, mbona hatujafika huko? Kwa sababu ukiangalia kesi ya Mourinho na Fenerbahce ni kutofuzu klabu bingwa Ulaya, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo malengo yao ama tageti zao zilikuwa ni kushiriki michuano ya Ulaya ya Ulaya.
Yes.
Na ukiangalia Mourinho ni mwalimu mkubwa, katoka AS Roma alifanya makubwa. Ukiangalia alipokuwa Chelsea alifanya makubwa, Manchester alifanya makubwa, Tottenham alifanya makubwa. Kwa hiyo ule uwezo wake ndio uliokuwa yaani uwezo wake ndio unamhukumu. Kwa maana gani? Hata leo hii Mourinho akija klabu kama ya hapa Tanzania, hata tuseme Simba, ina maana malengo yatakuwa ni makubwa kwamba tunaweza tukachukua klabu bingwa Afrika, tunachukua vikombe vyote. Kwa hiyo malengo yakienda tofauti, ni lazima kwamba kutakuwa kuna mawili, either abaki either iendelee. Na ukitaka kuangalia Galatasaray kwa sasa hivi wamekuwa kwenye form nzuri, yani unapoongelea katika na ukiachana Fenerbahce, Galatasaray ambao ndio mabingwa Uturuki, ndio mabingwa Uturuki msimu uliopita.
Fenerbahce. Ambayo ndio inaongoza, yes.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamekifanya mabosi wa Fenerbahce ni kutokana na matokeo. Kwanza ujue kuna dabi, hii ni dabi, wanapokutana Fenerbahce na Galatasaray ni dabi.
Ya mpinzani.
Sasa ukiangalia kwenye dabi zote mbili Mourinho kaangukia pua na dabi ya mwisho kafa 3-1. Kwa hiyo unaona kabisa wenyewe wanaona hizi ni dharau. Yeah.
Mi nadhani kuna namna kama waliwahi sana kwenda kwenye ligi ya Uturuki, au ni mawazo yangu kwa upande wa Jose Mourinho.
Hapana, huwezi sema ni mapema kwa maana ukimwangalia mtu kama Mourinho tayari kashazunguka nchi nyingi, kaenda Uingereza, kaenda Italy, kaenda Spain, Uturuki.
Ligi zote kubwa kapita.
Ehe, kwa hiyo unaona sio kwamba huwezi sema kwamba ni mapema, ni wakati, kwa sababu alivyoenda kule alikuwa ana mipango yake. Nadhani unamjua Mourinho, the special one. Popote anapoenda lazima aache legacy ama aache alama. Ila Uturuki kumekuwa tofauti. Unajua kila nchi ina staili yake ya uchezaji.
Ndo hapo.
Mourinho staili yake tunaijua ni ya kupaki basi. Ila Waturuki wao wenyewe ni ile tucheze, sijui unaelewa, twende mbele.
Twende mbele.
Kwa hiyo hiyo kidogo imekuwa ngumu kwa Mourinho, ila ilikuwa ni wakati sahihi, kwa sababu angefanya vizuri tungempongeza.
Imemshinda. Tungempongeza.
Yeah.
Tuame kwa upande wa gwiji mwenzake pia Ole Gunnar Solskjaer.
Naam. Naam.
Na yeye pia tuseme, binafsi niseme hawa makocha wawili kama hawakustahili kwenda Uturuki.
Hapana. Ole baada ya kutoka Manchester United alikuwa hana timu, tukumbuke. Alikuwa tu mtu wa kawaida, lakini alipata kibarua Besiktas na kibarua chenyewe hakijadumu kwa sababu ni miezi 7 tu yani.
Umeona Mushi?
Na rekodi zake pia ndo zimembana. Ukiangalia Besiktas wamecheza mechi kwenye, yaani katika ushindi wameshinda mechi 15, wamefungwa mechi 9, wamedraw mechi 5. Kwa hiyo unaona kabisa mechi 9 umefungwa.
Umeona? Mechi 9.
Afu ni mwalimu mkubwa. Timu ni kubwa, Besiktas sio timu ndogo. Ndio maana nimekwambia katika timu ambazo katika timu ambazo unaweza kuzitaja Uturuki na mtu akakuelewa ni hizo Galatasaray, Fenerbahce, Besiktas na zingine.
Top 5 ipo.
Ila kwa kitu ambacho kimemkuta Ole Gunnar Solskjaer ni mwendelezo mbaya. Huwezi fungwa mechi 9 afu ushinde 15 afu una draw 5. Kwa hiyo unaona kabisa hata mabosi wenyewe wakiangalia unaona wapi tunaelekea.
Kwa hiyo ukijumlisha zile 9 za kufungwa na 5 za kudraw, kuna kanamna 14 ni moja tu yani tofauti.
Unaona 14. So umeona sasa kwamba inaonekana kabisa hakuna mwenendo mzuri, sijui unanielewa. Na Ole tunajua ni mwalimu ambaye sio muongeaji. Bora angekuwa wale walimu wengine wanaanza kujitetea labda sijui nini. Na Ole ni mtu ambaye yupo kimya, ya kifeli kafeli. Kwa hiyo mimi naona ni wakati sahihi, kwa sababu walimu siku zote wanasajiliwa ili wafukuzwe.
Wafukuzwe.
Yaani wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa sekunde chache, unawaona wapi hawa walimu wawili?
Na The special one timu anapata. Ole timu anapata.
Timu gani?
Hata Manchester United anaweza karudi.
Tukisie. Hapana.
Mimi nakwambia Ruben yupo, lakini wanayosajili sasa hivi ama watu wenye nguvu sio mabosi.
Ruben bado yupo, mimi namtetea.
Sasa hivi wenye nguvu ni mashabiki.
Baada ya Ole Gunnar Solskjaer kukosa timu, kutimshwa kwenye timu ya Uturuki, basi Joachim Mushi kakwambia yeye anatamani arudi kwenye timu ya Manchester United.
Sahihi, sahihi.
Kwako wewe shabiki wa Madimu, unatamani pia arudi? Toa maoni yako hapa hapa kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii. Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, Joachim Mushi kapteni alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale mengi ambayo wewe umehitaji. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.